Makusudi ya kumfanya mwanadamu afurahi, aishi kwa kustarehe. Akamuweka kwenye bustani ya Edeni, akamwekea na matunda, hata na mastakaferi yalikuwepo, na mapera akamwekea, akamwekea na mapashe, akamwekea na mapapai, akamwekea na mapilipili hoho, akaweka na mabiringanya, akaweka vitu vyote vinavyofaa kukaa kwenye garden, ili akipika ugali, akipika mboga, apate na kamuwasho, aenjoy, afurahi. Ni kwa sababu ya upendo. Mungu hakutaka mwanadamu ateseke. Mungu hakutaka mwanadamu ahangaike. Mungu hakutaka mwanadamu akae kwenye shida. Lakini kwa sababu ya kiburi cha mwanadamu, Biblia inasema mwanadamu alipoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu alimwambia usiishi hivi, akaishi nje ya neno la Mungu. Biblia inasema hapo ndipo dhambi iliingia, hapo ndipo mapepo yakaanza kuingia ndani ya watu, hapo ndipo uchawi ukaanza kuwatesa, hapo ndipo watu wakaanza kuteseka. Sikiliza nikwambie, maisha ambayo wanadamu wanaishi ya shida, Mungu hajatuumbia shida. Mungu hajaumba tukae kwenye mateso, ndugu yangu. Ndio maana jioni leo tumekanyaga hapa, tunakuletea habari za Yesu, kwamba Yesu ambaye alifika pale Wagerasi, alipokutana na yule aliyekuwa amepagawa na mapepo, anaishi makaburini, maisha yake yamebadilika baada ya Yesu kufika pale. Sikiliza nikwambie, yule mtu alibadilishwa, maisha yake yalibadilika. Maana yule mwanaume aliyekuja kwa ajili ya kubadilisha maisha, aliposogea karibu nao, mapepo yalitema, mapepo yalisalenda, mapepo yalikimbia mwenyewe. Sikiliza nikwambie, jioni ya leo tumekuletea habari za Yesu ambazo ukiziamini mambo yanabadilika. Haleluya, haleluya, haleluya. Mapepo sio mazuri. Mapepo yakiingia ndani ya mtu, anaanza kujisahau, anaanza kujiona yeye ndio mzuri, anajiona yeye ndio kamaliza dunia yote. Katikati ya warembo hakuna mrembo kama yeye. Nisikilize nikwambie, nilisema hivi, Mungu amemuumba mwanadamu, amempa zawadi. Kama dada yangu Jennifer pale, amemuumba japo ni mfupi, lakini kamuumba, amempa zawadi. Sikiliza nikwambie, wapo watu waliumbwa, Mungu akawapa kapua kazuri, Mungu akawapa kaumbo kazuri, Mungu akawapa sura nzuri, Mungu akawatengeneza vizuri, lakini wanatumia sura zao vibaya, maumbo yao vibaya, mapepo yameingia, yanawakontrol, wanatembea wanatetemesha mavegembe, makalio, wanafikiri kwamba ndio wanataka kuwatega watu. Nataka nikwambie jioni ya leo, hilo ni pepo, hilo ni pepo. Na wengine ni wake za watu, lakini bado pepo limeingia, heshima hawana, wanasaliti wamezao, na siku zote wamekuwa wanachepuka, yani wanachepuka mpaka kuchepuka tena. Tukisema mnasema wajinga.